Pressure, lakini kwenye issue ya foul hakuna foul yoyote ambayo imechezwa kwa mujibu wa picha za marejeo ambayo tumeweza kuziona mpaka sasa.
Yale ya Jude Bellingham yaliyofanyika wakati ule. Okay, anyway, Wakanda, kilichotokea, of course wewe umetoka production kule umekuja huku.
Inawezekana.
Kuna comment yoyote imetoka kwa commentator kizungumzia scenario, nini kilitokea?
Mpaka nafika huku hakukuwa na maelezo sahihi ya kwa nini Namungo amepewa kadi nyekundu, na baada ya hata ya kuangalia picha za marejeo hakuonekana kuna tukio ambalo limesababisha kadi nyekundu.
Red card.
Kwa hiyo hapo tutabaki kwenye issue yawezekana mchezaji alitoa lugha isiyofaa.
Ndicho ambacho tunakijadili.
Lakini kama ni foul, Simba alistahili kupata mkwaju wa penalty.
Hamna foul. Ah, kama ni foul.
Yeah, kama ni foul. Kwa sababu imefanyika ndani ya box kwenye muda ambao mpira upo kwenye eneo hilo.
Before Erasto Nyoni hajanufaika.
Yeah. Na kadi nyekundu imepewa bwana Derrick Mkombozi.
Of course.
Kwa hiyo sasa issue inapobaki ni Derrick amefanya foul ya aina gani? Kwa sababu hata kwenye sheria ya foul ni fouls and misconduct. Kwamba foul ni lile tukio utakalolicheza au umecheza vibaya, lakini misconduct ni pale ambapo utakuwa umefanya kitu either ni kutukana mfano, either ni kuvua jezi ama kufanya kitu kingine ambacho mwamuzi ataona umefanya utovu wa nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo labda maelezo ya mwamuzi kwenye ripoti yake anaweza yakaja akatufafanulia kwa nini katoa kadi nyekundu.
Nini kilitokea?
Lakini tukija kwenye essence ya foul,
Lakini reaction ya wachezaji, reaction ya wachezaji
obviously kama sisi tunavyo react na wachezaji wenzio wame react hivyo hivyo, kwa sababu hakuna foul iliyotokea kwenye ile tukio.
ndivyo walivyo react. Okay.
Na ndio maana hata yeye mwamuzi kuonyesha kwamba hakukuwa na foul, aliacha mpira ukaendelea. Baada ya mpira kufika eneo la katikati, hata kwenye restart of play mwamuzi amefanya kwa drop ball kwa sababu hakukuwa na foul kwenye box. Kwa hiyo hapo tutabaki tu kwenye essence ya misconduct, labda alitukana ama labda alifanya kitendo ambacho mwamuzi amekitafsiri kama utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwenye hiyo issue ni mpaka tusubiri report, lakini so far Namungo amepewa kadi nyekundu ambayo haikuwa clear. Yani imetuletea huu utata
Kwamba hata ingekuwa penalty kama unavyozungumzia, ilistahili kuwa red card
kwa namna yoyote ile. Mimi sijaona foul. Na nasema yani kwenye foul nimeitoa.
kwenye lile tukio la awali.
Kwenye ile tukio mimi nimetoa essence ya foul. Pale hamna foul.
Ah, okay, hamna foul.
Nabaki na misconduct, ambapo kwenye misconduct obviously hakutokuwa na mkwaju wa penalty. Lakini kama mwamuzi aliona foul na ametoa red card kwa sababu ni foul, Simba alistahili kupata penalty.
Ndio. Foul, eh.
Lakini kutokana na picha za marejeo nilizoziangalia hakukuwa na foul, na ndio maana nabaki na engo kwamba yawezekana Derrick Mkombozi amefanya misconduct ambayo ndio tunarudi kwa alitukana ama amefanya kitu kingine chochote kilichoashiria utovu wa nidhamu.
Aha, okay. Okay.
Na inawezekana ikawa ni issue hiyo ya misconduct tena hapo kwenye matusi na vitu vingine, kwa sababu ukizingatia reactions za wachezaji Namungo tangia mechi inaanza, kwenye kila foul ambayo iliamuliwa ilikuwa ni ya kubishana, kusukumana.
Reaction yao
Kwa hiyo inawezekana labda mtu alitoa hicho kitu na hiyo ni issue ambayo baadaye sasa baada ya mechi kuisha na ripoti kutoka, lakini kwa hivi sasa tutasalia kwenye utata hapo hapo. Na kwa maana moja nyingine mwamuzi pia kwa namna ambavyo anajitengenezea mazingira ya mchezo huu kufanya huo mgumu kwa upande wake. Yes, kwa sababu kuna baadhi ya matukio yamekuwa akiamua labda kwa upande wa Simba na kuta kwa upande wa Namungo haamui. Kwa mfano kwenye njano ambayo aliipata Erasto Nyoni. Kabla ya pale Simba alikuwa ni Hamza alimchezea foul nadhani Jacob Masawe.
Ndio.
Lakini ile hakuweza kuiamua. Mpira ulivyokuja kwenye lango la Namungo, Ladack Sambe alivyochezea foul akaweza kuiamua ile. Ile kafanya wachezaji wa Namungo wa react na kwaje foul ya kule hujaiweka, ya huku umeweza kureact. Kwa hiyo unafanya matukio hayo sehemu fulani unaweka, sehemu nyingine unaacha, unatengeneza mazingira ya wewe kuweza kukosea zaidi, kwa sababu wachezaji wanaendelea kureact zaidi na wanazidi kureact ku pressurize pia na kuweka kwenye wakati wa kuweza kukosea zaidi.
Okay. Okay. Hamisa, kwa upande wake kwa sasa nafikiri ulivyotizama kimbinu na ufundi, inaweza ikawa ni advantage kwa Simba kiasi gani kwa scenario iliyotokea kucheza pungufu kwa pressure ya Simba, records zao walizonazo mechi 9 ugenini, wamedraw mechi moja pekee, maana mechi 8 ndizo ambazo wameshinda. Kunaweza kuwa kuna advantage yoyote ama style of play ya Namungo ina offer wao hata kwamba kuwapo pungufu wakazuia njia zote Simba sione lango?
Ah, okay. Kwanza pressure ipo zaidi kwa Namungo kwa sababu ujue mchezo waliuapproach vizuri sana. Hata the way ambavyo walianza mchezo, walikuwa wanawazuia zaidi Simba kupita kwenye lile eneo la ndani pale, kwa sababu uwepo wa Derrick Mkombozi kwenye mchezo uliopita alianza pale katikati as a number 6 pamoja na Hamisi Khalifa Nyenye na hata Jacob Masawe bila mpira unamwona anashuka pale chini. Kwa hiyo Juu anakuwa anabaki Najim Musa pamoja na Ibrahim Joshua. Kuna wakati pia Najim naye anakuwa na drop pale ile eneo la katikati. Umeona, unaona mipira yote ambayo Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anajaribu kuipiga pale katikati ilikuwa inashindikana. Kwa hiyo sasa inawalazimu viungo wa washambuliaji wa Simba kama ni mini Jean Charles Ahoua pamoja na bwana mdogo Ladack Chasambi, either wakapokelee mipira mbele ya kiungo cha Namungo au waende pembeni wakapokelee mipira kule, kwa sababu ndani hakuna kabisa njia ya kupiga pasi zozote zile penetrations. Mchezo ulikuwa unaenda vizuri. Baada ya ile reaction ambayo walionyesha kwa mwamuzi, wakapewa kadi ile ya njano. Kwa hiyo wakawa wameanza kutoka mchezoni kwamba wanaona kama labda wao ndo wanaonewa zaidi kwenye huu mchezo, ndio mpaka imepelekea hiyo kadi nyekundu. Sasa ukiangalia sasa hivi the way ambavyo wanacheza, ushai kuona ile tunaita 73 730 ndo anachokicheza sasa hivi Namungo hapo, kwa sababu tena tayari wameshakuwa na disadvantage ya mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana hapa katikati kuwazuia Simba kupita ndani. Ina maana wanakuwa wana delay Simba kwenye kufanya maamuzi. Maana unaona kina Jean Charles hawakai kwenye maeneo yao, wanajaribu kufanya movements ili kuifungua safu yao ya ulinzi. Sasa bila hivi it means kwamba watabidi wachague kitu kimoja. Wakae kwenye low block wazuie zaidi hivyo, kwa sababu hauwezi ukakaa kwenye mid block kwa staili hiyo. Na maana lazima sasa yule striker wako mmoja ambaye alikuwa kule juu kazi yake ni kukaa kuwazuia wale mabeki wa Simba wasipande, a drop chini, na kilichotokea ndio maana unaona wao mabeki wa Simba kuna muda wanasogea paka kwenye nusu ya Namungo. Kwa hiyo kazi kwa Namungo ni ngumu, kwa sababu kwenye counter attacks angalau wangekuwa wananufaika kama wangekuwa wako kamili, na maana hata yule spare man ambaye atakuwa anawasaidia kwenye counter attack watakuwa wanamkosa. Yani ni labda wawe clinical sana, kwa sababu Simba wanasogea wote kwenye nusu yao, wanapokuwa wanapata situations za counter attack waweze kuwashambulia. Sasa hata walipokuwa pungufu zilikuwa haziwanufaishi. Kuna moments ambazo walikuwa wanazipata kwenye channels huku Simba walikuwa sasa upande ule wa kushoto kule. Simba walikuwa wanaacha magap kule, lakini bado walikuwa wanufaiki. Sasa just imagine kwa hivi sasa hivi ambavyo wako pungufu wanaweza vipi kunufaika? Kwa hiyo kiukweli mchezo kwa Namungo ni mgumu sana, kwa sababu tayari timu nzima wamesha panic, ina maana hapo wanahitaji pia kauli ya captain wenyewe aweze kuituliza kwanza timu, kwa sababu mweze kucheza mkiwa hivi, inawezekana mkapata red card nyingine, mchezo ukaharibika kabisa.
Okay. Naona dakika 8 za fidia hapa ambazo zimeongezwa so far, na reaction kwenye benchi la ufundi pia la Namungo of course inaonekana kuwa tofauti sana. Lakini kuna kitu hata kama hatujajua sababu ya moja kwa moja. Derrick Mkombozi, umeona ile scenario ya mwisho wakati mpira unatoka kwenye penalty box la Namungo kuelekea kwa Simba, kulikuwa kuna maneno yanatupiana yeye na Ateba. Uliona ile scenario?
Yes, hiyo nimeiona.
Sasa inaonekana maana alimface yani kwenye ile tukio anajibizana yeye na Ateba. Mwamuzi katoka kule na enda moja kwa moja. Sasa inawezekana kuna lugha kama tulivyozungumzia ambayo sio sahihi sana.
Yeah.
Inawezekana imesikika, mwamuzi kaisikia. Ndio tutarudi ile issue ya nani ya Jude Bellingham.
Yeah, possible katika.
Kwamba nilikuwa najilaumu mimi. Yaani tusi lililotolewa na Jude Bellingham.
Yani sasa pale hamna foul.
Hamna foul.
Yani pale hamna foul.
Lakini ikatokea umetusi kikanuni.
Na ndo tutabaki na issue ya misconduct. Yani umefanya utovu wa nidhamu uwanjani.
Wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu ni kutukana, utovu wa nidhamu ni kuvua jezi, kwenda kushangilia, kwenda kushangilia goli lako kwenye upande wa wapinzani ama kufanya kitendo chochote kile kitakacho provoke wapinzani.
Ndio.
Utovu wa nidhamu ni kupoteza muda.
Ndio.
Utovu mwingine wa nidhamu ni kufanya yale machejo ambayo hayana maana uwanjani, aidha kuupanda mpira, kupiga sijui zile rainbow flicks, hizo zote zinahesabika kama utovu wa nidhamu, umeshindwa kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo kilichotokea pale, mwamuzi obviously atakuwa ametafsiri hii engo ya pili ya misconduct, na ndio maana ameenda kutoa straight red card, halafu hajaweka foul, amekuja kuendeleza mpira huku kwenye drop ball.
Na mnufaika na kwa ni yule Namungo.
Yes, na mnufaika na kwa yule yule ambaye alikuwa na mpira kwa muda huo. Kwa hiyo kwangu nitatamani kusubiri mpaka ije itolewe taarifa rasmi kutoka kamati ya waamuzi tafsiri ni kitu gani kimetokea.
Kafunika tuta mwamuzi. Majani atakuja tuambie hapa ni foul ama haikuwa foul.
Sasa wewe hujajiuliza, umezungumzia tukio la Jude.
Jude Bellingham.
Tukio la Jude lilikuwa ni la mchezaji na referee. Hili ni la mchezaji kwa mchezaji. Sasa inawezekana vipi red card ikatoka upande mmoja?
Mchezaji kwa mchezaji.
Kwa sababu
Sasa hiyo ya mchezaji na
No, labda aliyesikika.
no.
mchezaji,
Tutizame ile tukio lingine. Omari Majani atatuambia hapa. Ni kweli kulikuwa kuna foul ilistahili kuhukumiwa vile, na ipi ameiamua?
ile ya kwanza mkono au ya kuvutwa?
Ya Nyoni kumvuta Kapombe ama ile ya kwanza? Na kama ni Kapombe, Kapombe ni mchezaji mwenye experience. Katuonesha tukio kama hili dhidi ya JKT Tanzania, kama mnakumbukumbu vizuri.
Na mimi kama ni issue ya Kapombe, of course ni serious foul. Lile ni eneo ambalo ni very sensitive. Majani, ulichokishuhudia hapo, mwenzetu kwa shuhuda wewe.
Yes.
Mwamuzi ameenda na tukio lipi? La kwanza ama tukio la pili? Naona Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, of course anacheka.
Anacheka. Sasa hiyo furaha au nini? Hao ndo familia.
Ukiangalia namna anapocheka ni kwamba hafurahishwi na hali In football, kwanza kabla sijajibu swali lako,
Furaha ishamuliwa.
Ndio.
unasema kwenye soka ama kwenye mpira wa miguu tunasema the higher the pressure the lower the performance.
Okay.
Tayari akili za Namungo sio kwenye mpira tena, akili za Namungo dhidi ya refa. Kinachotokea ni kwamba reactions zote ambazo wanazifanya, akili ama mafikirio yanakuwa ni machache, matendo yanakuwa ni kwenye kiwango ambacho ni zaidi ya kile ambacho kinahitajika. Kwa namna ulivyoona hapo, mchezaji wa kwanza alimkwatua mshambuliaji, lakini tukio la pili lilikuwa lina ithibati zaidi ya kuonyesha kwamba hakuwa akiufuata tena mpira. Mchezaji yuko nyuma, mshambuliaji yuko mbele, huyo akitumia mikono kujaribu kumzuia kufikia lengo. Kwa hiyo hiyo tayari ndani ni foul, lakini ndani ya 18 ni penalti bila tatizo lolote lile.
Kwa hiyo tukio la kwanza lile la Jafari sio, ila tukio la Nyoni, of course kwa Kapombe.
La pili linaonyesha excessiveness, umeelewa? Inaonyesha kabisa na hapa kidogo hisia zitakuwa za namna mbili tofauti.
Tofauti.
Wale ambao ni mashabiki ambao hawafurahishwi na namna refari anavyochezesha mchezo huu mpaka hivi sasa, wanaweza wakachukulia generally, yani wakachukulia kwa mjumuisho kwamba refa labda anawabeba timu pinzani.
Anaamua, yes.
Lakini niwaambie tu kwanza, zile sheria 17 za mpira ukiachana kwamba zinatumika kama kielelezo cha kusimamia mpira wa miguu uende kwa mujibu wa sheria, lakini zile timu husika huwa wanazitrain kuwasaidia kuwa sehemu ya mbinu.
Yes. Ndio.
Nakumbuka mechi na JKT, ile penalty ambayo alipata Kapombe, aliulizwa akasema yeye alimuona mpira unapoelekea, alimuona mpinzani wake kwamba ni beki na yuko very excessive, akamtazama refa akaona refa yuko focused, akatumia ujanja kuhakikisha anamuini refa ili kuinufaisha timu yake.
Dakika za mwishoni kabisa. Mpinzani wake.
Ndio hichi ambacho kinatokea.
Kilichotokea.
Kwa hiyo ndani ya 18 very sensitive area, mshambuliaji anakuwa yuko huru zaidi kwa sababu yuko eneo la ulinzi, anakuwa akiwa na composure. Ukicheza minor mistake ambayo inasababisha kuwa foul, itawekwa foul, afu itatazama iko eneo gani ndani ya 18, bila shaka ni penalty. Kwa hiyo ni faida kwa timu ambayo imeweza kumwin refa kupitia sheria 17 za mpira.
Okay. Jana hapa nilikuwa nakuuliza Simba na wastani wa kufunga goli kila mechi msimu huu, ukitoa mechi ya Mwananchi Young Africans ambayo yeye alipasuka chuma moja.
Yes.
Japokuwa kwenye jokes wanasema bado alifunga wao. Sioni goli la nani la Kijili.
La Kijili.
Okay, hii kweli hii ni serious issue. Maana kwenye benchi pia mtu amechukuliwa hatua za kinidhamu hapa. Game itakuwa na matukio mengi sana. Okay, ukijaribu kuangalia Simba pia na wastani wa kushinda kila mechi ambazo alikuwa na rekodi ya mechi, alienda mechi 8 mfululizo akashinda ugenini.
Yes.
Mechi ya 9 ugenini ilikuwa dhidi ya JKT, of course wale nani Fountain Gate.
Alishinda mechi 9 mfululizo.
No, Fountain Gate amedraw.
Yeye kwa ya 10.
Ilikuwa ni mechi ya 9 away.
Wewe peke yake, nikajia jumla kwa.
Away. No, away.
Away.
Ile ilikuwa ni mechi ya 9. Okay, kwenye mechi 9 amedraw mechi moja, ameshinda mechi 8. Hii leo ni mechi nyingine ya ugenini.
Ndio.
Uwezekano wa Simba kushinda na hii scenario anaongoza, kuna red card pia. Unaiona?
Jibu linaenda kwenye mazingira haya. Ukiachana kwamba wameshinda mfululizo michezo 8 na kutoa sare mchezo mmoja wa 9, lakini walipata faida ya kufunga walau bao moja kwenye mechi 9, hii mechi ya 10.
Ndio.
Kwa hiyo walau bao moja away kwenye mechi 10 mfululizo. Simba kwa namna yoyote watakavyofunga, ila uwezekano wa wao kupata walau bao moja upo na umeonekana kwa consistency ya mechi 10 mfululizo, ikiwemo na hii ambayo tayari wana bao moja kwa mkwaju wa penalty hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni faida yao kwamba wamekuwa bora wakiwa kwenye kiwanja cha away, lakini pia wana watu ambao wanaweza kuconvert chances regardless na namna yanavyopatikana. Lakini currently kwenye mechi husika hapa, kabla ya tukio la Jacob Masawe kufanyiwa foul ambayo ilipetwa na kwenda hapo hapo successively anaenda kuchezewa foul mchezaji wa Simba na kuwekwa,
Ndio.
Ada.
ikatengeneza hiyo shida.
Ndio.
Tayari kikosi cha kocha Juma Mgunda kiliweza kuwadhibiti kwa asilimia kubwa, kwa sababu walikuwa mpaka dakika ya 29 walikuwa hawana on target.
Ndio.
Waliweza kuwazuia Ile mianya yote ambayo huwa Simba wanaitumia kwenye kutengeneza matokeo. Wameweza kuweka one on one wachezaji wawili ambao ndio wachezaji ambao wanategemewa sana kwenye ku unlock defense, kwa maana Jean Charles Ahoua pamoja na Mpanzu, lakini waliweza kuwaweka mbali mafullback kwa upande wa Simba, kwa maana ya Kapombe na Zimbwe.
Wa Simba, yes.
Umeona zile runs za kwenda ku overlap kuweza kupiga zile crosses zimekuwa zikiwa chache, lakini walifanikiwa kufunga pocket passes ambazo mara nyingi unamuona Ngoma huwa anazipiga katikati ya defense na namba 6 nyuma ya walinzi. Waliweza kuizuia, walikaa kwenye kitu kinaitwa rest defense, walikaa nyuma wote, wanaenda kwa matukio maalum. Kwa hiyo waliweza kucheza kwenye nafasi zote. Kwa hiyo kabla ya tukio hilo ulikuwa huoni eneo ambalo Simba wanaweza wakalipatia bao. Maeneo yao yote yalikuwa yameshindikana.
Okay.
Eneo pekee ambalo lilikuwa wanalilazimisha sasa ni kuwalazimisha wachezaji wa Namungo kuwa very aggressive, kuwa na wababe kupitiliza, ili wao kutengeneza nafasi ambao wana set piece specialist ama mtaalamu wa mipira iliyokufa Jean Charles Ahoua, ili aweze kutengeneza nafasi, na ndio goli lake ambao, na ndio aina ya goli ambalo alipata kupitia mpira uliokufa.
Ya kufa. Yes. Na goli lake la 9 Kufa.
Kwa hiyo unaweza kuona Simba wamejaribu njia kadha wa kadha ili kuweza kupata.
Yes.
Kwa hiyo so far kwa hizo aspect mpaka hivi sasa unaona nafasi kubwa ni Simba kumaliza mchezo huu na alama 3
Okay, anyway, tathmini na ni mapumziko wakati wa Majaliwa Stadium kati ya kikosi cha Namungo 0 wakati Jean Charles Ahoua 1 na hao ni Simba Sports Club. Game itamatike tu kwa usalama ili mambo mengine bwana yasizungumzwe sana.
kabisa.
Usalama upi sasa unaosema wewe?
Usalama.
Mpaka saizi hakuna usalama.
Mimi Brain nishawahi kusema hapa kwamba sasa hivi tuwaache kwanza marefari, tusiwazungumze, sababu kila tunavyokuwa tunawazungumza ndo kama tunawazidi kuwawekea pressure.
Tuache kwanza. Mnatengenezea pressure.
Kwa hiyo hata uwanjani wanakuwa wanakosa efficiency kwenye kufanya maamuzi yao, kwa sababu ujue mimi kwa ninavyoona sasa hivi kadiri ambavyo hao marefari wanakuwa wanasema ndivyo ambavyo wanazidisha kufanya haya makosa. Kwa hiyo inawezekana labda wanatuhitaji pia sisi kwa sasa hivi ili waweze kurudi kwenye efficiency yao, sababu kwa binadamu yoyote yule ukishakuwa mazingira ambayo yanakuzunguka hayapo sawa, kwa namna fulani ambavyo inaweza ikawa inakuathiri unapokuwa uwanjani. Ila tu kingine ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo wala havihitaji. Unajua ni kwamba brain inapotokea faulu ambayo imefanyika kukiwa kuna msongamano wa wachezaji, unaweza usimlaumu refari kwa sababu sisi kwetu huko hatuna VAR. Lakini inapotokea faulu ambayo imefanyika kwenye situation ya 1v1, hapana. Pale refari ukipeta ni labda umeona kwamba kukuwa na mguso ambao ni mkubwa zaidi au ulikuwa ni 50-50 au kwa namna nyingine. Ila kwangu marefari kwa sasa hivi ninachokiona tuwaache kwanza.
Wapumzike kwanza. Okay, kuna wakati tunaangalia game Ibra anasema kwa staili ya uchezaji mpinzani yote anayekaa nyuma. Kacheza tu labda maybe low block.
Yes.
Simba anapata ugumu. Ila kwa uwezekano wa kupata pigo la kufa kama hivi la penalty nini ndo kitu ambacho tulitarajia kwa watu wengine kutokana pia na Simba kutengeneza pressure kwa opponents walio wengi. Mechi kama hii ya JKT iliamliwa pia scenario kama hii, yeah.
Na brain sio Simba tu, timu yoyote duniani. Timu yoyote duniani.
Lakini lazima una quality ya wachezaji wa kufanya hicho kitu.
Yaani hata uwe na quality. Ndio maana yani hata uwe na quality bado kutakuwa kuna ugumu zaidi kwenye kucheza na timu ambayo inakabia zaidi kwenye eneo lao, kwa sababu kwenye mpira ukiachana na mambo yote tunazungumza vitu viwili tu ambavyo ndio vya msingi zaidi.
Ila ukisit back.
Unapomnyima mpinzani wako hivi vitu, hata awe na quality kiasi gani atakufunga, lakini still ata struggle. Ni muda na nafasi.
Okay.
Sasa ukiangalia Namungo kipindi cha kwanza, zile dakika za mwanzo waliwanyima Simba vyote viwili, muda na nafasi. Hata kwenye maeneo ambayo Simba walikuwa wanapata mipira walikuwa wanafika kwa haraka, ina maana kwamba ule muda wa kufanya maamuzi wanakunyima, plus nafasi pia inakuwa haipo. Maana ulikuwa unaona hata ndo tukio hata ambalo limesababisha kadi ya kwanza ya njano ambayo alipewa Erasto Nyoni. Kwa hiyo hii issue sio kwa Simba tu. Hii issue ni ugonjwa wa taifa ambao umekuwa hata Pep Guardiola mwaka jana tu hapo ametoa, amepigwa kufuli na Arsenal watu wako pungufu msimu huu, amepigwa kufuli watu wako pungufu, akaja akazungumza.
Okay. Wadunia.
Kwa hiyo hata uwe na quality utafunga, yes, lakini sasa itakusumbua sana na itakuwa na the way ambavyo unazidi kuhangaika uwanjani kufanya vitu mbalimbali, si ufanye zile third man runners, si upige mashuti, sijui ufanye labda ucreate overload kwenye maeneo ya pembeni, kuna wakati unachoka.
Okay.
Yaani akili tu ina yenyewe inakuwa inaanza kuchoka, kwa hiyo unafanya makosa watu wanakupiga counter huko.
Tuelekee moja kwa moja of course Sheikh Amri Abeid Arusha, mechi ambayo imetamatika kwa suluhu. Tunazungumzia Coastal Union dhidi ya kikosi cha Azam Football Club ambacho Azam kwa sasa wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa safe side, lakini mwanzo kabisa japo hatuwezi kuwatoa kwenye mbio za ubingwa, ila dalili majani mpaka wakati huu Azam ni ngumu kumpa uwezekano kwamba anaweza katetea nafasi ya kwanza ya pili. Hivi kuna msimu huu Azam ameongoza?
Yes, nimekumbuka yeye
Kuongoza ligi.
Yeah, aliongoza.
aliongoza. Aliongoza, lakini baada ya hapo na alikuwa anaongoza akiwa na idadi kubwa zaidi ya michezo.
Yes. Aliongoza
Lakini ashaongoza.
Kipindi kile hata Fountain Gate ishakuongoza.
Okay.
Kipindi cha gombania goli.
Ah, kwa so story.
So story.
Kesi iliyofuata pale baada ya wenzake kuja kuiko zile game, ikaonekana sasa yeye kinachomhukumu ni zile draw pamoja na kupoteza. Mechi leo ilikuwa ni ya 20, mechi 10 zimesalia tumalize msimu. Lakini katika mechi 20 alizocheza kashinda 13, ka draw 4, kapoteza mechi 3. Leo ilikuwa ni draw yake ya 4 msimu. Alama 43. Young Africans ana 52. Gap hapo kwa haraka haraka ni ngapi? 11 mpaka sasa, si ndivyo?
53 na 52 ni 9.
9 hizo.
Ni 9 kwa alama alizonazo. Okay, alama 9 ni mechi 3. Lakini uwezekano wa Azam kushinda hizo game, nafikiri ndio mjadala mkubwa zaidi. Consistency.